Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya mwanadada Hamisa Mobetto ya kwanza baada ya kuwa Aziz Ki bwana akaweza kuondoka. Hii ndo posti ya kwanza ya Hamisa Mobetto bila Aziz Ki Tanzania. So watu wanamsihi Aziz Ki kwamba jamaa kaondoka, asianze kudanga. Wengine wanasema jamaa kaondoka, utulie. Au akasema kwamba bi mzuri Mrs Aziz Ki mzuri sana, kijana wa Burkinabe kapata wife material alo. Huyu akaja akasema wife material sio mwanamke mwenye mvuto. Huyu akasema kwamba hapana kaka, hata mke mwenye mvuto anaweza kuwa wife material. Kwa sababu kwamba wewe mvuto ume kuchanganya wewe. Kwa sababu kwamba basi tuseme wewe ndio wife material, furahi basi. Anasema si unaona Hamisa jamani ana faidi sana. Huyu akaja akasema pia kwamba wa Tanzania mnaboa sana. Sasa si msifie kwamba ila Watanzania mnaboa, si msifie mpite jamani. Hizi picha anaposti kidogo kidogo zina muda, lakini mna vichwa vigumu sana kama makokoto. Mkiona kitu mna pointi ubaya kwa haraka kama anasema kwamba kama ya mazuri punguzeni uchawi. Ana maana gani huyo? Yakasema kwamba nakupenda sana Hamisa dadangu. Ushauri wangu ni kwamba utulie kwa sababu kijana wa watu kaenda kutafuta maisha, usianze kudanga. Yakasema kwamba the one and only Mrs. Ki. Nakupenda sana dadangu, naomba 50,000. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba cha uzuri wangu nakupenda, so class kende demua Hamisa the queen. Mbona viti vitatu kuna kikao? Huyu akaja akasema Aziz Ki kaacha mali safi kabisa, kwa sababu kwamba mali safi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba my baby Hamisa. Oh, huyu akasema kwamba nakupenda sana Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba mtanikuta Morocco jamani, natangulia. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana. Post ya kwanza bila Aziz Ki Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba mwenzio yupo Morocco, wewe upo Zanzibar. Anasema kwamba sijui umepata danga jingine huko, utakufa vibaya wewe. Huyu hapa anajiita Ivan Kitorondo. Tazama kwamba eti mwenzio yuko Morocco, wewe uko Zanzibar. Sijui umepata danga jingine huko, utakufa vibaya wewe. Watu wanahisi jamani Hamisa kwa nini? Kwamba hawezi kutulia ama watu wana vitu vya ajabu kweli kweli, lakini ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.